Juu mostly, imagine kuna wanaume wengi wanataka madem, lakini Madem hawataki, dem anataka mwanaume lakini anataka like umletee.
Kuliko madem.
Anajijua.
Anajijua kwa sababu by then ni director wako.
Ni director wangu actually. Mtu maybe ana feel tu amempenda, akifika huko anakosana.
What's up watu wangu wa mtandao? Jina langu naitwa Focus na hii ni FocusBar TV. Leo nimekuletea tena one of the Mombasa's finest. Tuko na mrembo hapa, atajitambulisha anaitwa nani? Na mimi nilimjua tu juzi juzi hivi baada ya kupitia pitia pale mtandaoni kuona chenye anafanya kwa mtandao. Atajitambulisha alafu atakupa uhondo. Mambo vipi?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Veushly.
Veushly. Yes, Veushly mimi nakujua kama YouTuber juu hiyo ndo kitu nilikuona nayo pale kwa mtandao. Labda unaweza kuelezea watu ambao wanakujua leo. Na kuna mtu labda kwa leo tu ndo ataanza kufuatilia ama ndo ataanza kutambua, ataanza kujua chenye unafanya. YouTube kama YouTube umeanza lini?
Mimi nilianza 2021 hapo June, July.
2021.
June.
June, okay. So ni kitu umefanya for like one and a half years.
One and a half One and a half, si ndio?
Yeah, kama ni 2021, mwaka jana 2022 sahi.
One and a half.
Yeah, somewhere there.
One and a half iko almost 2 years.
Okay. Inspiration ulitoa wapi? Kwa sababu watu wengine wanasema you can do it.
Mi mwenyewe tu.
Labda ungekuwa unafanya.
Si kitu yenye nilikuwa nimefikiria actually. Like I guess niliamka tu na nikaamua kufanya.
Ukaamua wacha nianze YouTube.
Sikufanya juu ya mtu ama sikuwa nimeplan kufanya. Niliamka tu na nikaona naweza fanya.
Wakati ukianza kufanya YouTube, ulijua nini exactly unataka kufanya ama uliingia halafu baadaye ndo kila kitu you got it figured out huko mbele?
Kuna mtu aliniambia tu niko na naweza fanya vizuri YouTube plus naweza present vizuri, ndo maana like niliingia tu nikijua naweza fanya exclusive interviews.
Oh, okay. So hiyo ndo kitu ambao uliingia kama uko nao kwa akili kwamba unataka kufanya naye.
Lakini sikuanza na hiyo, nilianza na street interviews, lakini bado ni interviews, si ndio?
Yeah.
Nilianza na streets na nikaendelea tu hivyo.
Nataka leo hii umpee shout out huyo mtu mwenye alikwambia unaweza.
Anajijua.
Anajijua kwa sababu by then ni director wako.
Ni director wangu actually.
Kwa sababu ni wachache sana watu ambao wanaweza wakaona kipaji chako ama wakaona uwezo wako kutoka mwanzoni na akupee morale wa kufanya kitu. Kwa hivyo shout out sana kwake.
Exactly.
So how has been the going kutoka uanze mpaka sasa hivi?
Ha? Nje kwa rahisi, kwanza ukianza, kuanza ni struggle. Like hakuna kitu rahisi exactly. So ni kustruggle tu from mwanzo, lakini at least venye unaendelea mzigo inapungua, una feel like ni easier venye unaendelea inapungua hivyo juu unazoea pia, so ni rahisi kuadapt tu vile iko.
Unaona kuna ugumu gani kufanya YouTube especially ukiwa Mombasa?
Mombasa, hadi wewe mwenyewe unajua tu, si lazima nikwambie. Huku ni tricky.
Kuna msee anatuona hapa labda hata hajafika Mombasa, hajafika Kenya, lakini anatuona, so anaona kambe hii kitu mbona ni kawaida.
Okay, like
Sisi wenye tuko huku ndo tunajua. Leo mpe nafasi ya kujua ugumu wenye uko wa kufanyia.
tunajua. Ugumu wa huku like watu kuelewa YouTube ni ngumu, si ndio? Watu huku kuelewa YouTube ni ngumu juu unaweza approach mtu, imagine mtu unaweza post maybe mtu akuelezee any story, life story, alafu watu waku-DM story interesting yenye unaweza air out, watu wakuwe inspired kitu kama hiyo. Lakini ikifika unamwambia like unafaa kushoot, like inafaa kuwa recorded, hataki. Sasa nataka tu akuelezee story, story nifanye nini bila kurecord?
So mtu ako tayari akwambie story yote lakini hataki kuwa recorded.
Akwambie story yote kabisa, hataki kuiair hivyo.
Yeah. Hiyo ehe.
Na pia support iko chini, ya support iko chini.
Kutoka kwa fans ama kutoka kwa community.
Like in general Mombasa, I guess support iko chini juu si kama watu wana prefer kuangalia channel za Nairobi than Mombasa. Hiyo ni real, si ndio? Watu wana prefer kuangalia channel za, ndio maana channel za Nairobi zimegrow sana. Hatujui shida ni nini by the way. Maybe shida ni sisi wenyewe.
Wewe unafikiria ni nini? Sababu ni nini? Mbona msee aone ni afadhali angalie channel ya Nairobi kuliko ya msee mwenye ako naye hapa Mombasa? Wewe unaona sababu ni nini? Kwa mtazamo wako.
I guess wanaangalia capability na pia capability tuko nayo. Ni vile tu mtu anaona maybe wa Nairobi amegrow, amefika mahali Mtu yoyote anaweza ona kitu kama hiyo, lakini si eti talents ziko, capability iko, passion iko, ni ile tu mtu haja appreciate kitu yenye unafanya.
So wanafuatilia watu wa Nairobi juu tayari wanaona wamekuwa wakubwa.
Amegrow. Ama mtu anatafuta tu mtu specific mwenye anajua anaweza ona, si unapata umepost same thing na watu wengine, ya watu wengine imeenda, yako haijaenda na same thing.
Ya wengine imeenda, yako bado.
Sasa si hiyo inaleta na ile mtu anaenda like ana trust tu akiwatch kwake itakuwa real, ama akiwatch kwake atakuwa satisfied than awatch kwako.
Oh, kuliko awachukua mtu mwingine.
Hivyo sasa. But we move on regardless.
But ideally umesema the going has been really tough.
Si rahisi.
And how is the support kwa family labda? Your family members, do they support you?
Wako supportive.
Do they like wana chenye unafanya wanakielewa?
Yeah, wanaelewa kitu yenye nafanya na wananisupport pia, na watch video zangu na na appreciate sana.
Okay.
Si rahisi.
So Mombasa kama Mombasa, najua kuna YouTubers wengi, but I have come to realize that kuna YouTubers wengi tena ambao wanafanya vizuri sana. Umeona? Labda kama YouTubers Mombasa, kumekuwa na any kind of a movement ama umoja fulani ambao wamekuwa wakiufanya ili kuona wanasukuma hii movement mbele? Na mbali tu na umoja, unajua mnaweza mkawa na umoja ambao ni umoja tu kwa in terms of numbers, lakini content yenye iko pale ikakuwa kukawa hakuna kitu cha maana. Unaona Mombasa kama Mombasa wamekuja pamoja kuona kwamba there's a place you can take this.
Unajua kuna ile umoja ya kuwork as a group na kuna umoja ya kuwork in unity. Hizo ni vitu mbili tofauti.
Mbili tofauti, exactly.
Mi personally siwezi work as a group, siwezi work na mtu like nikuwe, wajua hiyo ni kama wave. Mnaamua mfanye hivi mnaenda nyote, mnaamua mfanye hivi muende nyote, lakini kuwork as one, hiyo ni kama tu unity, haina shida. In Mombasa sidhani like ni ile kuwork au na work group zao, hakuna unity. Hiyo ninaweza sema hakuna unity.
Mbona unahisi unaweza kuwork peke yako lakini you can't work in a group?
Juu I believe I can make it. Like mi hadi shule sijaizoea kufanya group discussions. Siwezani na group discussions from primary, siwezani na group discussions. So naamini chenye nafanya ni right na naweza grow better. Like si eti hauwezi uliza advice from anyone else, unaweza, lakini ile tu unajua kuna kujidepend hivyo. Sasa hivyo ndo najitegemea.
Kujitegemea. Naam. Mtazamaji wa FocusBar TV, mrembo wetu leo hapa amesema kuna utofauti wa kufanya in unity and as a group. Chagua hapo. So working unity unaona ipo Mombasa sasa, now that it's not necessarily watu wafanye as a group, kwa sababu cha msingi bora tuendeshe gurudumu mbele, unaona la hii sana ama hii tasnia.
Exactly.
Unity Mombasa unaona ipo kweli kwa YouTubers?
YouTubers. Mi sioni kama kuna unity at that. Like that is na compare to Nairobi.
To Nairobi.
Juu Nairobi I guess wanafanya in unit, si in groups. Unajua in groups ni ile kila mtu anafanya hawa kuna ka group kao, ka group kao, lakini Mombasa sidhani kama kuna hiyo unity. Juu unaweza ona watu wameenda wapi, wameenda kufanya press, haujaambiwa. Sio inamaanisha hakuna unity ama watu wamefanya stuff fulani, lakini hiyo haiwezi niuma hadi juu nafanya kitu yangu different, lakini hakuna unity in general.
Hujaambiwa. Going back to that, hiyo kusema kwamba unafanya kitu yako different, labda sasa uelezee mtazamaji channel yako imebase na nini exactly? What's your niche?
Okay, my target kwa channel yangu, I have different shows. In short, nafanya exclusive interviews, lakini niko na blinded show ya couples. Like si couples actually, ni couple moja, maybe kama unataka dem, uko na dem. Kama unataka dem unakuja na DM unaniambia nataka dem anakaa hivi, anakaa hivi. Niko na videos kadhaa mnaweza enda kuona.
Yani mimi personally nimecheck video zako ya.
Alafu pia boy, mmeziona? So dem pia anakuja na ananiambia same thing, boy mwenye anakaa. So nakuja na kuchagulia boy mwenye umesema kama ni tall, dark and handsome, huyo ndo nakuletea. Mnaenda mnakuwa blindfolded, mnaongea kama mta vibe na date, kama mta vibe mnakuja next show.
Hiyo ni blind date show. Pia niko na Too Hot to Handle ambao ni unakuja unaeleza story yako about your ex. Nini yenye ilikufanya ufeel it was too hot to handle your relationship ndio maana ukaleave. Yeah, that's my second show. Pia niko na nafanya street quiz za Kenyan reactions. Kama kuna kitu ina trend, nafanya reactions za watu. Alafu that's all I guess. Na trendings pia.
Mtazamaji wa FocusBar TV, mrembo wetu hapa anafanya vitu mingi sana, lakini ili usipitwe ama ili usizungumziwe, chenye utafanya, ingia pale kwa YouTube, search Veushly, Aha, alafu Veushly TV, alafu utaona chenye anasema.
Veushly. Veushly TV.
Nikuulize, hawa warembo ama hawa handsome men ambao unaunganisha, wewe kama wewe unawapata wapi?
Si niko na, obviously ni si kama wewe unajua niko na hiyo show na watu wengi pia wanajua niko na hiyo show. So sometimes huwa na post hiyo poster kwa status ama IG ama any platform. So nikipost watu wanani DM.
Watu wana reach out.
Anasema nataka, like ni kama na connect. Sasa nasema nataka chali anakaa hivi, dem pia ananitext, so na connect tu ni easier.
So
Lakini sahii sijafanya for about 9 months I guess or one year, juu ya kupata watu.
oh, okay.
Juu mostly imagine niko na wanaume wengi wanataka madem, lakini madem hawataki dem, anataka mwanaume lakini anataka like umletee, usifanye na yeye video.
Kuliko madem. Oh, umletee tu privately, umwambie nimekuletea, this is your package, I've delivered it safely.
Imagine.
Oh, okay.
Like sasa wanaume wanajitokeza lakini madem.
So lakini nilitaka kujua katika hii wave ya watu wengi, especially young men and young ladies, kutafuta fame, kuchase clout, where do you separate ujue these are genuine people looking for love na this is just a person who wants to use my platform kupata fame?
Obviously nitajua tu. Unajua mtu kama ako serious, nafanya research kwanza, juu sifanyi interview zangu hivi hivi, so nafanya research na most of them ni watu wenye nawajua.
Oh, okay.
Like most of them ni watu wenye nawajua ama nimesoma na wao, kitu kama hiyo. So ni rahisi kujua kama ni ukweli anataka dem ama ako tu. Kama mtu amekuja kama mara nne, obviously wewe unajua hajakuja kutafuta dem. Anataka kuja tu, kuna ile anataka tu dem aende, waende wachezeane huko waachane akujie mwingine, kitu kama hiyo.
Lakini wewe una deal na watu wenye wako serious, watu wenye kweli wanatafuta wapenzi
Wenye wako serious, wako single na wanatafuta.
Kwa sababu ile kitu ya tuseme ni kitu ya kusikitisha ama ni ya kufurahisha ni kwamba sahii most of the shows ambazo tunaziangalia, hata za loyalty test shows tunaziangalia, hizo ni vitu wanaume wamepanga michezo kakitu kaende kaende. Ukiangalia mwisho wa siku utakuta participants pale wanatangaza channel zao kwamba niko na YouTube channel pale, so naenda, umeona, so yeah, so kumekuwa there's been that, kuna hiyo grey area siku hizi, watu hawaelewi watu ni watu wanatafuta mapenzi ya kweli ni kina nani na ambao pia wana chase clout ni kina nani, ama wenye wanatangaza biashara ni kina nani na wenye wako kwenye wanatafuta real partners ni kina nani.
Eh, mwisho anatangaza.
So kama yako unafanyia watu wenye ni watu wenye wako genuine.
Kwa genuine, yeah.
Kama unataka mrembo ama bwana wa kiukweli, sasa show peke yake ambao unaweza ukafikia ni Veushly TV.
Veushly TV. Na pia nafanya life stories actually. Nimesema hiyo. Nafanya life stories na slum stories pia nafanya.
Oh, zote unafanya.
Kama umepitia kitu, unakuja unaeleza, inaweza inspire mtu. Juu my aim ni kuinspire the community.
Okay.
So like niko na hizo different shows ndo ili at least kila mtu anakuwa fixed mahali kwake.
Mahali pake. Okay. Usha connect watu kama hivyo, alafu wakaenda wakaishi vizuri, ama labda ka relationship kaka blossom kakafikisha marriage, ama zote umejaribu kuunganisha zimeishia mahali fulani hapakai pazuri sana?
Si rahisi. Eh, sasa unajua campus, juu most of them ni wa campus.
Oh, most of them were campus.
Eh, so anaenda huko mtu maybe ana feel tu amempenda, akifika huko anakosana. Juu ni ile namconnect lakini pia yeye anafaa kumsoma vile yako, huyo mwingine pia wanafaa kusomana exactly.
Oh,
So akienda huko, si wao wenyewe ndo wataelewana kama wanafaana ama hawafaani, stuff kama hiyo. Also my fans, you can subscribe to his channel. Anafanya kazi nzuri by the way. Alianza tu juzi and you are far away. Eish.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru.
Unafanya poa.
By the way, IG yako umetoa?
Instagram VeuShly TV tu same, TikTok.
VeuShly TV?
Hiyo tu same.
So guys, nendeni huko, hakikisha mnamsupport mrembo, anatia bidii kabisa, napenda kazi yake na naamini hata pia wewe ukiangalia pale utafurahia kazi yake. Siku zote mimi nakuletea vitu vya maana, vitu vya uhakika. Na ukiniona ninakiongelea, nimeshakishuhudia. Pamoja, siku nyingine tena.